Jambo mtazamaji na karibu ndani ya studio zetu Pepeta TV. Kumbuka bado ni kipindi The Morning Blend ndani ya studio, na tunakukaribisha. Tuna kila sababu ya kuamini umekuwa na asubuhi njema. Kama kawaida ni mimi wako JW. Leo ikiwa ni Friday, tunaanza weekend papa hapa ndani ya studio, na tungependa kukoleza weekend yako unapoanza weekend, ikianza papa hapa ndani ya studio, jitayarishe kwa sababu leo tutakuwa tukimwangazia mwanamuziki Fire Tess kutoka nchi ya demokrasia ya Kongo, ambaye ni mmoja wa malikia wa muziki aina ya rumba, na tunaanza papa hapa ndani ya studio. Ni baadhi ya wanawake ambao walijitosa katika ulingo wa muziki wakati wanaume walitawala uwanja, lakini hakuongopa, alijitosa kabisa, hatimaye akawa mwanamuziki mwenye kutajika kabisa ulimwenguni, na basi akawa mfano mzuri sana kwa mtoto wa kike, na ndiyo sababu tunamwangazia leo weekend ikianza papa hapa ndani ya studio za Pepeta TV. Kipindi ni The Morning Blend, na basi kama kawaida tunaenda katika meza yetu ya leo magazetini. Katika meza yetu leo magazetini, tukiangaza kidogo yaliyojiri katika magazeti yetu humu nchini. Na basi katika meza yetu kuna gazeti tunaloanza nalo, gazeti la Taifa Leo. Gazeti la Taifa Leo lina habari pale katika ukurasa wake wa mbele. Katika ukurasa wake wa mbele linasema hivi: Ruto kusuka upya serikali. Ni katika ukurasa wake wa mbele, Ruto kusuka upya serikali. Na basi habari hii inaelezwa kwa kina zaidi katika ukurasa wa pili. Ukienda katika ukurasa wa pili utapata habari hii zaidi. Inasema Rais William Ruto anatarajiwa kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri wakati wowote ili kumpa nafasi mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ambaye amekuwa mwanachama mpya katika serikali jumuisha. Basi anaendelea kupanua zaidi serikali jumuisha ama broad based government ambayo wengine kama Gideon Moi wamejiunga naye hivi karibuni, na hivyo basi ni kubashiri kwamba anatarajiwa, bado hajafanya mabadiliko, lakini gazeti linatabiri kile ambacho huenda Rais William Ruto anakabiliwa nacho ama anafikiria kufanya. Ni katika ukurasa wa pili utaangazia pale. Nasema kufuatia kifo cha Raila Odinga, pia aliyekuwa muhimili mkuu katika serikali jumuishi, rais atajumuisha KANU serikalini. Na basi utapata habari zaidi utakapoenda ukurasa wa pili ikieleza kuhusiana na swala hilo. Na basi jana pia kuna jambo lililotendeka. Kumbuka baada ya kifo chake hayati Raila Odinga, familia yake ilifanya mabadiliko, na basi kulikuwa na jambo ambalo lilifanywa hadharani. Katika ukurasa wa tatu utaona kwamba mwanaye Raila Odinga ambaye anafahamika kama Raila Odinga Junior alitawazwa kuongoza familia ya babake. Kuongoza familia alitawazwa jana hadharani. Raila Junior atawazwa rasmi kuchukua uongozi wa familia ya Raila baada ya sherehe ya kitamaduni iliyofanyika nyumbani kwa familia hiyo eneo la Bondo Alhamisi jana. Basi utaenda katika ukurasa wa tatu, Raila Junior ametawazwa kuwa yeye ndiye kiongozi wa familia ya Raila Odinga. Kumbuka Raila Junior amekuwa kimya kwa muda, huwa hasikiki sana, sauti yake isikiki sana katika vyombo vya habari, hasikiki sana, lakini kuanzia jana Amejitokeza hadharani na alipotawazwa, na basi akaweza kutawazwa kuwa yeye ndiye kiongozi wa masuala ya familia, masuala ya familia, yeye ndiye kiongozi. Basi kumbuka, pia Oburu Odinga alisema wazi kwamba atakuwa kiongozi wa familia jumla ya Odinga, familia jumla. Lakini kwa familia ya Raila Odinga atakayekuwa kiongozi sasa atakuwa ni Raila Junior. Na basi ni wazi jambo hilo lilikuwa wazi, na ukienda katika ukurasa wa 3 utaona, na utaona baadaye matamshi yake Raila Junior akitaja kwamba kila mtu anakaribishwa kwenda nyumbani Bondo na kumuomboleza babake, mtu yoyote asizuiwe. Basi kauli yake ikitilifiana na kinara, sio kinara, mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye alikuwa mnachora laini kutaja kwamba wengine hawajakaribishwa, lakini Raila Junior alitaja wazi kwamba watu wote wanakaribishwa nyumbani kwao Bondo, akizungumza akiwa kiongozi wa familia ya Raila Odinga. Basi ukienda katika ukurasa wa 3 nasema neti ya mbu ilivyomuuza mshukiwa. Basi vyombo vya nyumbani vilivyoibwa viligeuka ushahidi muhimu dhidi ya mshukiwa wa mauaji. Basi utaona habari zaidi kuhusiana na jinsi kesi hii ilivyoendeshwa katika ukurasa wa 3 pale. Ukurasa mwingine ni ukurasa wa 4, kama unajitayarisha, inabashiri hivi karibuni kwamba ni watabiri wa hali ya anga ambao ukurasa wa 4 wanatoa kauli kwamba idara ya utabiri yatoa tahadhari kuhusu mvua kubwa itakayonyesha katika kaunti 39. Kwa hivyo ni karibu nchi nzima kwamba tujitayarishe kwamba kutatokea mvua kubwa. Na basi ni utabiri wa wataalamu wa hali ya anga wakitayarisha Wakenya kuwa tayari kwa mvua kubwa. Na basi kama kuna wale wanaishi maeneo hatari kama karibu na mito, basi wanahitaji kutoa tahadhari. Basi utapata habari zaidi ukisoma ukurasa wa 4. Basi ikiwa unajua unaishi maeneo hatari, basi ni ilani ambayo imetolewa na tahadhari kutoka katika idara ya hali ya anga. Katika ukurasa wa 8 inaangazia uchaguzi. Kumbuka kumekuwa na mfurutano nchini Kameruni, na basi habari zaidi inaangaziwa, inasema utata mkubwa wa kisiasa unanukia Kameruni, mshindi wa urais akitarajiwa leo, akitajwa leo. Leo watatangaza mshindi. Kumbuka Kameruni ina mmoja wa viongozi wa Kongo zaidi duniani kutawala, na hata afya yake ikionekana imedhoofika kabisa, na kwa hivyo kumekuwa na mgogoro nchini Kamerun kabla ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi uliofanyika hivi karibuni. Lakini leo sasa matokeo yatajulikana rasmi, na basi ukienda katika ukurasa wa 8 utaona ni nini kinachojiri nchini Kamerun. Basi ni gazeti la Taifa Leo, ni gazeti la Taifa Leo likiangazia hali mbalimbali pale. Tukienda katika ukurasa, tukienda katika gazeti la The Standard, gazeti la The Standard, gazeti la The Standard pia inaangazia pia inamwangazia Rais William Ruto, namwangazia Rais William Ruto kwa sababu ana kibarua cha kupanga upya serikali yake. Inasema baada ya kujiondoa ama kufariki kwa Raila Odinga. Inasema Ruto after Raila, Ruto after Raila. Katika habari zaidi Utapata habari zaidi katika ukurasa wa 4 kuhusiana na maelezo yake. Inasema Raila Odinga's death has ignited a fierce political battle with President William Ruto moving swiftly to capture the late opposition leader's first support base ahead of 2027. Sources say the president is plotting a grand realignment from merging ODM with UDA to purging dissenters and installing loyalists across Raila's heartlands in Nyanza, Coast and the Maa region. But the resistance is already blazing. ODM diehards accuse Ruto of trying to hijack and hollow out the party from within. Basi ni kibarua kingumu sana. Kumbuka William Ruto anatarajia ama anategemea sana kuungwa mkono na chama cha ODM katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Kwa hivyo kusawazisha mambo, kuna wale wanaopinga yeye kujihusisha moja kwa moja kwa masuala ya chama na kuna wale wanaunga mkono, na basi kuunganisha mirengo hiyo mbili ambayo inapatikana kwa chama moja. Ukurasa wa 4 gazeti hili linaeleza zaidi kuhusiana na mgogoro huo ambao sasa William Ruto atahitaji kupambana nao ili kuweza kusawazisha mambo, huku akitarajia kuungwa mkono na eneo la Nyanza, hasa hasa maeneo ambayo ODM ilikuwa na uungwaji mkono mkubwa kama maeneo ya Pwani, maeneo ya Magharibi, maeneo ya Nyanza na hapa Nairobi, na hasa katika kati ya jamii ya wafugaji. Na basi ni kibarua kigumu ili kuweza kusawazisha mambo, tukijua kwamba Raila Odinga alikuwa na usemi mkubwa na William Ruto angemtegemea pakubwa ili kuweza kupata uungwaji mkono wa chama hicho, lakini kwa sasa hayupo. Basi ni yeye jinsi tunatazama kuona jinsi atapanga mambo. Ni ukurasa wa 4 utapata habari kwa kina kuhusiana na masuala haya. Tukigeukia gazeti la Daily Nation, gazeti la Daily Nation, gazeti la Daily Nation nasema another cabinet reshuffle looms. Naangazia tu utabiri wa kwamba inatarajiwa kabisa, na kwa kweli inatarajiwa lazima William Ruto atachukua hatua na kuunda upya baraza lake la mawaziri ili kuhusisha marafiki na pia kupanga mambo upya kuhusiana na uhusiano wake na chama cha ODM. Katika ukurasa wa 4 na 5 utapata habari zaidi ambayo inasema technical teams appointed by President Ruto and KANU chairman Gideon Moi are working on the final details of an agreement for members of the Independence Party to secure the state appointments, including cabinet positions. The death of ODM leader Raila Odinga is also likely to influence the changes. Kumbuka kabla Gideon Moi alipojiunga na serikali ya broad based, Raila Odinga hakuwa amefariki, na basi kumetokea jambo jipya ambalo sasa litahusishwa katika mazungumzo pale hili, ikiwa kuna mabadiliko yoyote ambayo William Ruto anatarajiwa kufanya. Huo ni ukurasa wa 4 na 5, utapata habari zaidi pale. Ukienda katika ukurasa wake wa 10 inaangazia kuhusu Raila Odinga Junior, Raila Junior ambaye ametawazwa, ambaye alitawazwa nyumbani Bondo kuwa mshikilizi ama kuwa ndiye msimamizi wa familia ya babake Raila Odinga. Na basi utapata habari zaidi kuhusiana katika ukurasa wa 10, ndipo inaangaziwa kwa kina kabisa kuhusiana na kutawazwa kwake Raila Junior. Pia tunajua kwamba sasa ukija ukurasa wa 8, ukurasa wa 8 unazungumzia kuhusu shule za junior schools. Walimu wameenda kotini ili kuhakikisha kwamba wametambuliwa rasmi, si kuwa chini ya shule za chini za msingi, wawe watambuliwe kama kwa njia ya pekee. Na basi wameenda kotini, na habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 8. Inaangazia kuhusu wale walimu wa junior school ambao wameenda kotini ili kutafuta kutambuliwa rasmi, tofauti na shule za msingi. Na basi huo ni ukurasa wa 8. Ukigeukia ukurasa wa 3 wa pili, ukurasa wa pili pia ni kuhusiana na shinikizo ambazo zinatolewa ili wale Wakenya wawili ambao walipotea nchini Uganda kuweza kuachiliwa. Basi inasema pressure mounting for the release of two Kenyans and two missing in Uganda. Na basi ni Bobby Njagi na mwenzake Nicholas Oyoo ambao walipotea wakiwa nchini Uganda, wakiwa wameenda kumuunga mkono kiongozi wa upinzani Bobi Wine, na waliweza kupotea kwa njia yenye kutatanisha, na serikali ya Uganda haijatoa habari yenye kuridhisha kuhusiana na waliko. Serikali ya Kenya pia haijatoa habari yenye kuridhisha kuhusiana na kupotea kwa wawili hawa, Bob Njagi na Nicholas Oyoo, ambao ni wanaharakati wa kisiasa. Na basi shinikizo zinatolewa ili habari kamili ipatikane na pia kuweza kuachiliwa. Basi utapata habari zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti Daily Nation. Basi tukigeukia gazeti la mwisho ambalo gazeti si la mwisho hasa, tukigeukia gazeti la Weekend Star. Weekend Star inasema katika ukurasa wake, katika ukurasa wa mbele inasema no smooth ride for Ruto in ODM takeover plot. Magazeti ya leo naangazia sana kuhusu Rais William Ruto, kibarua kinachomkabili. Je, atafanya mabadiliko ya mawaziri? Na hata kama atafanya mabadiliko katika baraza la mawaziri ili kuwahusisha zaidi, kuhusisha zaidi sauti ya ODM na chama cha KANU kinachoongozwa na mwenyekiti wake Gideon Moi. Je, mabadiliko yale yatamsaidia vipi ili kuweza kudhibiti kabisa na kuwa na uhakika kabisa wa kuwa na nguvu kushinda uchaguzi wa mwaka 2027? Kumbuka mabadiliko yote ambayo anafanya yanalenga kudhibiti mambo katika mwaka wa 2027 katika uchaguzi mkuu, na basi akiwania muhula wa pili. Basi kurasa wa 4 na 5 inaonyesha kibarua ambacho William Ruto kinamkabili. Utapata nakala yako na kupata kuingia na kupata habari zaidi. Katika ukurasa wake wa 6 utapata inazungumzia kuhusu uteuzi unaotarajiwa wa majaji wa mahakama ya rufaa, na basi yule mwenyekiti wa IPOA ambaye ni Isaac Hassan ameweza kupata nafasi ya kuhojiwa kuwa mmoja wa majaji wa mahakama ya rufaa. Basi ninaangaziwa katika ukurasa wa 8 pale, ndipo utakapopata habari zaidi. Basi tukiachana na gazeti la The Weekend Star, Weekend Star. Tunamalizia na gazeti la People Daily, gazeti la People Daily, People Daily ambao pia inaangazia Rais William Ruto naonekana na kibarua kabisa na wachanganuzi wa kisiasa na magazeti, majarida ya habari inaangazia kabisa kibarua ambacho kinacho mkabili. Inasema Ruto the student who defied his teacher Raila. Na habari hii ili uipate vizuri utahitaji kuwa na nakala yako ya People Daily na kwenda katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 inaeleza kwa kindani ni kibarua ambacho kinaeleza kabisa jinsi William Ruto aliweza kujifunza kutoka kwa Raila Odinga akionekana ndiye mwalimu wake wa kisiasa na hata kuboresha zaidi, kuwa hata bora zaidi, na hata ikamfaidi kabisa, na sasa ni rais wa Kenya. Basi utapata habari zaidi katika ukurasa wa 4. Na pia ukurasa wa 5 inahusiana, inasema mass pilgrimage to Bondo as Raila's legacy lives on. Kwa hiyo tumeona waombolezaji wakimiminika katika mji wa sehemu ya Bondo nyumbani kwake Raila Odinga ili kuomboleza pamoja na familia, na kama vile Raila Junior alitaja baada ya kutawazwa kwa kiongozi wa familia kwamba wote wanakaribishwa, hakuna yule anazuiwa kufika nyumbani kwao na kuomboleza pamoja. Na basi ni ukurasa wa 5 inaeleza hali kama hizo jinsi kinachoendelea. Kumbuka ni katika meza ya leo magazetini, na tumeweza kupata muktasari wa yanayojiri katika magazeti yetu leo asubuhi. Na basi baada ya kutoka katika meza yetu ya leo magazetini, sasa tunaangalia katika kitengo cha wazo la siku. Wazo la siku, jambo ambalo tutatafakari hadi mwisho mwa kipindi. Basi wazo la siku nasema vipi? Tunatafakari nini leo? Nasema ikiwa utamuoa ama kuolewa na nyani kwa sababu ya mali yake, huenda mali itaisha, lakini nyani atabaki nawe. Ikiwa utaoa ama kuolewa na nyani kwa sababu ya mali yake, kumbuka mali itaisha, lakini nyani atabaki. Kumbuka ni wazo la siku, tutatafakari na mwisho mwisho mwa kipindi tutapata maelezo zaidi. Kumbuka bado kipindi ni The Morning Blend ndani ya studio zetu Pepeta TV. Hii tutarejea hivi karibuni, tutaenda mapumziko kidogo na kurejea. Leo tukimwangazia mwanamke ambaye amesifika katika ulimwengu mzima katika ulingo wa mziki wa aina ya rumba. Kumbuka ni weekend Friday. Leo tukikoleza weekend yako, na leo mwanamke huyu Fire Tess anapamba weekend yako. Tarejea hivi karibuni. Mwanamuziki ambaye amezaliwa nchini Kongo ama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zamani ikijulikana kama Zaire, ambapo alizaliwa mwaka wa 1966. Kwa sasa kufikia Oktoba amefikisha jumla ya miaka 59. Basi kumbuka Fire Tess alipozaliwa hakujua kwamba yeye atakuwa mwanamuziki, hakuwa na mafikira ya kuwa mwanamuziki. Yeye alijiunga na chuo kikuu ili kusomea uhandisi, lakini baadaye aliamua kujiunga na bendi ya Afrisa International iliyoongozwa na mwanamuziki mkongwe Tabu Ley Rochereau. Basi leo tukimwangazia historia yake na ni nini mtoto wa kike, tunamwangazia mtoto wa kike anajifunza nini kutokana na mwanamuziki huyu Fire Tess. Basi tungependa kuangazia historia yake, tukimwomba mwelekezi wetu kutupa historia yake mwanamuziki Fire Tess.
TV. Kumbuka kipindi ni The Morning Blend, na leo katika siku ambayo ni Ijumaa Tukiangazia hasa burudani na hasa talanta mbalimbali, tukiangazia baadhi ya wanawake ambao wamebombea katika taaluma mbalimbali, na leo tukiangazia taaluma ya wanamuziki na hasa wanawake wa kwanza kabisa kujitoka uwanja wa muziki, si mwingine bali ni Fire T. Fire Tess alizaliwa kwa jina Teresa Kishila Goi huko Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka wa 1966. Mwanzoni hakukusudia kuwa mwanamuziki, alikuwa akisomea uhandisi kabla ya kuamua kufuata talanta yake ya muziki na uimbaji. Mwaka wa 1986 Fire Tess alijiunga na Afrisa International Orchestra, bendi maarufu ya mwimbaji mwenye sifa Tabu Ley Rochereau. Wakati huo Afrisa ilikuwa tayari ni ngome kubwa ya muziki katika muziki wa rumba na soukous wa Kongo, na ujio wa Fire Tess ulileta sura mpya katika kundi hilo. Ndani ya Afrisa alijulikana haraka kwa sauti yake nzuri na uwepo wa kipekee jukwani. Wimbo wake wa kwanza na bendi ulikuwa Kamarande, na mwaka wa 1988 aliimba pamoja na Mbilia Bel katika kibao maarufu Nadina ambacho kilipendwa sana barani Afrika. Baada ya muda wake wa Afrisa kuisha mwanzoni mwa miaka ya 1990, Fire Tess alianza safari ya kazi ya muziki binafsi. Mwaka 2000 alitoa albamu iliyoitwa Keba, hatua muhimu iliyomthibitisha kama msanii kamili na mtayarishaji wa kazi zake mwenyewe. Kwa miaka mingi ametoa nyimbo na albamu nyingi, baadhi zikiwa za asili na nyingine akiwa anarudia na kufanyia upya nyimbo za zamani za rumba ya Kongo kutoka kwa wasanii wakubwa kama Tabu Ley, Simaro, Masia na Madilu System. Fire Tess huimba na Kilingala na Kifaransa, akichanganya midundo ya jadi ya rumba na ladha ya kisasa. Mziki wake unazungumzia mapenzi, maisha na masuala ya kijamii. Wimbo wake Selimo unalaani ndoa za kulazimishwa, ishara ya ujasiri wake wa kutumia mziki kuelimisha jamii. Katika miaka ya hivi karibuni, amekuwa akijitambulisha kama mlezi wa urithi wa mziki wa Kongo, akihuisha nyimbo za enzi za zilizopendwa za rumba ili kizazi kipya kiendelee kuzidhamini. Kwa sasa Fire Tess anaishi Paris, Ufaransa, lakini anaendelea kufanya maonyesho na kutoa muziki unaonguza mashabiki wa Kongo na duniani kote. Mwaka 2015 alirejea Kinshasa kwa tamasha maalumu lililoadhimisha safari yake ya muziki na urithi wa rumba. Alikuwa miongoni mwa wanawake wachache waliopenya kwenye muziki wa rumba uliojaa wanaume, hivyo kuvunja vizingiti vya kijinsia. Ana jukumu kubwa katika kudumisha urithi wa rumba, akiuleta kwa ladha mpya bila kupoteza asili yake. Ameandika nyimbo zinazoguzia maisha ya kijamii kama vile ukosefu wa haki kwa wanawake na madeni ya Afrika. Ana mashabiki wengi Afrika Mashariki, hasa Kenya, ambako nyimbo zake hupigwa sana redioni na kwenye hafla za rumba. Safari yake haikuwa rahisi. Kama mwanamke katika Tanzania inayotawaliwa na wanaume, alikabiliana na changamoto nyingi ikiwemo mashindano, mapambano yake na mwanamuziki mwenzi wa kike Mbilia Bel alipokuwa ndani ya Afrisa. Safari yake Fire Tess kutoka mwanamuziki wa uhandisi, mwanafunzi wa uhandisi mjini Kinshasa hadi kuwa mwanamuziki mkubwa wa kimataifa ni hadithi ya uthubutu, kipaji na kujituma. Amechangia sio tu katika burudani bali pia katika kulinda utamaduni wa muziki wa Kongo na kuutambulisha kwa dunia nzima. Kumbuka tulikuwa tunazungumzia mwanamuziki Fire Tessy, mojawapo wa wanawake wa kwanza kabisa kujitosa katika uwanja wa muziki, hasa muziki aina ya rumba, mzaliwa wa nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka tumo ndani ya Pepeta TV, kipindi ni Morning Blend. Leo tukiendelea kurudisha weekend yako, tukiangazia hasa wasanii ambao wamebombea katika nyanja mbalimbali, na leo tukiangazia hasa nyanja ya muziki, tukimwangazia mwanamuziki Fire Tessy. Kumbuka ni mimi mtayarishi na msimulizi wa makala hii JW ama James Wetaka, nikisema weekend njema.
Nayebaki suka se kotingama e ya ngai na mobali na ngai pantalo moka bamama tobalana tosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri suka lilitama. Nayebaki suka se kotingama e ya ngai na mobali na ngai pantalo moka bamama tobalana tosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri suka lilitama. Nayebaki suka se kotingama e ya ngai na mobali na ngai pantalo moka bamama tobalana tosukisa bilobelango ya bato likwela ya ngai na sheri suka lilitama. Onganda yao nayebi kombo ya mbanda te oya nganda yao libalango ya bombanda te ae.
Ni mwanamuziki Fire Tessy ambaye anatupambia weekend. Kumbuka weekend inaanza mapema ndani ya studio zetu. Kama una stress tunaondoa. Basi tunaanza weekend ikiwa ni Friday na mwanamuziki Fire Tessy ambaye tumeona kwa kweli alijitosa katika ulingo wa muziki wakati muziki wa rumba ulitawaliwa na wanamuziki wa kiume, lakini alipambana kabisa. Kumbuka alikuwa anasomea taaluma ya uhandisi, lakini akaacha na kujitosa katika ulimwengu wa muziki, lakini leo anatajika. Kilichofanya tumwangazie ni mwanamke alijitahidi kabisa kuonyesha kwamba mwanamke yeyote anaweza kufaulu, na basi alipambana katika hali ngumu na kuweza kufaulu kabisa, na leo ulimwengu mzima anatajika. Kumbuka Fire Tessy bado anaenziwa na hata anajishughulisha na katika masuala ya kijamii, na hata baadhi ya muziki ambayo ametoa ni kutetea haki na hasa ubora wa uongozi, na hasa akitaja hata madeni ya Afrika, Afrika akionya ili wajichunge kabisa na madeni, kuangalia kwamba sera zinazoongoza watu, kuboresha sera za uongozi, na hasa hata masuala ya kijamii, hata kupigana na ugonjwa wa ukimwi amehusika kabisa.
Na basi ni mfano mzuri wa wanawake wa kuweza kuiga. Kabla tujamaliza basi na kuingia katika weekend, kama vile tumeanza kwa njia safi kabisa, basi tutarudi tena kurejea na kuangalia wazo la siku. Wazo la siku leo tulikuwa tunaangazia kusema kwamba jambo ambalo tulikuwa tunatafakari ni kwamba ikiwa utaoa wala kuolewa na nyani, kumbuka mali, kwa sababu ya mali yake, kwa sababu ya mali yake, kumbuka mali inaweza kuisha, lakini nyani atabaki. Msemo huu, wazo hili inamaanisha nini? Kabla hujafanya uamuzi wa kufanya ama kujifunga kwa ahadi yoyote, fikiria kuna kesho. Usijifunge mahali kwa sababu ya mafanikio ya leo, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika biashara. Usijifunge, usifanye makubaliano yoyote ukifikiria mafanikio ya leo. Inamaanisha nini? Yale mafanikio yanaweza potea na ule uhalisi utabaki nao. Yaani ukiolewa wala ama kuoa nyani kwa sababu ya mali yake, mali itapotea, lakini nyani atabaki nawe. Ni wazo la siku. Kipindi ni The Morning Blend ndani ya studio zetu Pepeta TV. Na kabla tujaenda basi, tukiwaacha akiendelea kuwatumbuiza mwanamuziki Fire Tess. Kumbuka ni mimi wako JW nikikutakia weekend njema.